Na karibu. Taifa la Kenya leo hii linajumuika na mataifa mengine kuadhimisha Siku ya Kimataifa ya Mianzi, yani bamboo. Ni maadhimisho ya nane kuwahi kuadhimishwa nchini Kenya, huku wakulima waliojitosa katika ukulima wa mianzi na washikadau mbalimbali wakijitokeza kufanya maonyesho ya baadhi ya vitu na vifaa walivyotengeneza kutumia mti huu wa mianzi na kuelezea manufaa yake katika jamii. Kauli mbiu, mtazamaji, ya mwaka huu ikiwa ni mianzi kwa utunzaji wa mfumo ekolojia, suluhisho endelevu la msingi na mabadiliko ya tabianchi kwa uzima, kama mojawapo ya njia ya kuimarisha mazingira na kuyatunza kwa hatua kubwa. Sasa mtazamaji, naomba tuvuke hadi kaunti ya Nyamira tuungane naye mwanahabari wetu Alfayo Kombo atujuze jinsi siku hii inaadhimishwa kutoka upande huo. Kombo?
Naam, asante sana Ruga Eval na kupata vyema kabisa kutoka eneo ile Kerenyo. Hapo awali tulikuwa tumekutaarifu tu, tukazungumza na baadhi ya washikadau ambao walikuwa hapa wakatueleza namna ambavyo wameweza kuongeza tu kipato kutokana na ambao ni bambu. Na sasa hivi tulikuwa tunatarajia kwamba waziri wa mazingira ambaye ni Aden Duale alikuwa anatarajiwa kufika hapa, lakini kuna mwakilishi wake tutakuwa namkaribisha aweze kufika hapa ili aweze kutueleza yeye ni nani na anasimamia nini katika wizara hii, alafu atueleze siku hii ya kimataifa ya mianzi au bambu ni kipi kile ambacho kinatarajiwa tu kwa wakazi au hii inaadhimishwa katika kaunti hii ya Nyamira au eneo hili la Kerenyo.